Kwa jina ninaitwa Engineer Joseph Homvye, kaimu mkuu wa miradi ya maendeleo katika ofisi ya meneja wa mkoa TANROADS mkoa wa Songwe. Hapa tulipo ni katika mji wa Mkwajuni katika barabara ya Chan'gombe Patamela, ambapo kuna mradi unafanyika wa maendeleo kutoka fedha za serikali kuu. Mkandarasi anajenga barabara hii anaitwa Shilo Construction Company Limited, anajenga kwa kiwango cha lami mita 400, na imekuwa ni utaratibu wa serikali kutoa fedha za maendeleo kwa ajili ya kuendeleza barabara kwa kuinua kiwango kutoka cha changarawe kwenda kiwango cha lami. Mradi huu ulisainiwa mwezi Disemba na utakamilika mwaka huu mwezi Juni, na kwa sasa mkandarasi ameshafikia kiwango cha lami nyepesi ambayo kama mnaiona. Baada ya lami nyepesi itakuja lami ya kawaida au kwa jina lingine surface dressing layer mbili. Kwa hiyo tunatarajia wiki hii mwishoni tukaweka layer ya kwanza ya surface dressing. Kwa kweli tunaridhishwa na kasi ya mkandarasi kwa sababu yuko ndani ya muda na hapa sasa hivi yuko mwishoni, kwa sababu kazi zote za kujenga makaravati amekamilisha na sasa hivi imebakia kazi ya lami, na vile vile akimaliza kazi ya lami ataweka taa za barabarani.
Kwa majina naitwa Engineer Kajashi Njerembi. Ni site engineer wa kampuni ya Shilo Construction Company Limited ya mjini Songea. Kampuni hii ilipewa kazi ya ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami katika mji wa Mkwajuni yenye urefu wa mita 400 pamoja na ujenzi wa barabara ya kiwango cha changarawe yenye urefu wa kilomita 3 ambayo ipo katika barabara ya Saza Kapalala. Kazi ya ujenzi wa barabara kwa kiwango cha changarawe ambayo yenye urefu wa kilomita 3 katika barabara ya Saza Kapalala imeshakamilika na sasa tupo katika hatua za mwisho katika ujenzi wa barabara ya lami ambapo mpaka sasa tumefikia hatua ya tabaka jepesi katika uwekaji wa lami, na kazi zilizobaki ni pamoja na kuweka tabaka la lami lenye layer mbili ambayo sasa tumebakiza hizo mbili. Ya kwanza tunategemea kuifanya mwishoni mwa wiki hii, na pamoja na uwekaji wa taa za barabarani ambazo tayari zimeshakamilika kama mnavyoziona, na kazi ambazo zinaendelea sasa hivi ni uchimbaji wa mitaro kwa ajili ya maji ya mvua. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuiwezesha wakala wa barabara katika ujenzi wa hizi barabara za lami kwamba yani pesa zinatolewa kwa wakati, wakandarasi tunakuwa hatukwami kwenye kutekeleza miradi. Tunashukuru sana pia kwa kutuamini sisi wakandarasi wazawa kutekeleza miradi hii kwa kiwango kizuri. Ni sawasawa tu na wanapopewa wakandarasi wageni kwamba wanaaminiwa kwamba ni watu ambao wanaweza kufanya kazi vizuri, lakini pia sisi wenyewe tumejizatiti kwamba hatuwezi kumwangusha mheshimiwa. Tunafanya kazi vizuri kwa kiwango kizuri kwa kushirikiana na wakala wa TANROADS.